Wadau, this is another episode of Untold Journey, and today I'm very delighted to host one of the Kalenjin musician, yani ni gospel musician, anaitwa SHYLLA MAYO, and we wanted to know more about her. Kumbuka SHYLLA MAYO, she's the one who sang the song. Atatuambia ni ngoma gani hiyo aliimba hiyo bana. So one on one with her. Shylla, hi.
Hi, I'm fine.
How are you? Uko fit?
Niko poa, labda wewe.
Eh, niko salama pia. Watu wangependa kujua SHYLLA MAYO ni nani? What's your name, your real name? Unaitwa Shylla ama ni ya usanii hiyo?
Yeah, my real name ni SHYLLA MAYO.
SHYLLA MAYO.
Yeah.
Oh.
But ya nyumbani kuna Cheru hapo katikati.
Eh. Ni Cheruto.
Cheruto. Yeah, so home naitwa Cheru.
Oh, Shylla ya Mambogi.
Alafu ya Mambogi nickname ni Tortoise.
Nickname mbona? Nani alianzisha toto hizi? Nani alianzisha toto hizi?
Aya, nilianzishiwa tu na mabeshte.
Na marafiki.
Marafiki nilikuwa wao wasee wa campus. Mimi nilikuwa class 8 wakaanza kuniita Tortoise.
Oh. Mbona yule ni toto hizi? Walikuita toto hizi mbona?
Msichana kadogo kazuri. Ni kama inamaanisha hivyo, niliambiwa hivyo.
Oh, that inamaanisha hivyo. Oh.
Yeah.
So Shylla amezaliwa wapi?
Shylla amezaliwa Sugoi.
Sugoi.
Ya kwa Prezo huko.
Kwa.
Sugoi, Uasin Gishu County.
Eh.
Area inaitwa Elgon Estate.
Oh, Elgon Estate. Oh, that's nice. That's which year was that?
Yeah. Which year?
Eh.
Ma 2000s.
Early 2000.
Yeah.
Oh, wow.
Early.
Hapo ndio ukaanza masomo yako.
Mi nikaanza masomo yangu pale academy inaitwa ni sawa.
Umesahau aje shule tunasoma?
Inaitwa Victory Academy.
Oh, Victory.
Yeah, Victory Academy.
Eh.
Nikaanza hapo my education, then nikaenda to class 8 nikamalizia Murgor Hills Primary. Yeah, form 1 nikaingia Leseru High School.
Lesero.
Yeah, form 1, form 2.
Lesero miano. Lesero iko wapi?
Leseru iko hapo Jua Kali. Iko tu Uasin Gishu, Jua Kali.
Oh, jua kali. Oh. Wewe umesoma nasikia umesoma boarding ma academy ni kama wewe ni shida zaidi. Wewe ni cool kid.
Hapana, ni ile sasa last born lazima achungwe.
Oh, when last ndio maana bana. Wewe ni baby girl pia.
Yeah. Mi ni last born.
When last born? Family of?
Yeah, family of 4.
Ah, tu aina bana.
2 boys, 2 girls.
Eh. What a coincidence. Mi pia ni family of four.
A boy, girl, boy, girl.
Even mimi.
Very balanced. Even wewe.
Even mimi.
Wacha.
Eh, mimi ni that born sasa.
Kama tuko related.
Labda.
Maybe.
Maybe.
Yeah.
So how was life growing up? Maisha ilikuwaje when you were growing up? Ni kama wewe ni cool kid. Hebu tuambie sasa. Ni kama wewe ni cool kid.
Si cool kid sana. Like si cool kid.
Eh, your parents were yeah.
My mom alikuwa anajituma. Yeah, saa akijituma tunakaa cool kid but si cool kid.
Wa mali.
Unaelewa?
Eh, middle class.
Hapo katikati.
Eh.
So ungejua tunapitia nini juu alikuwa anajituma.
Kweli.
Yeah.
Oh, that's nice, that's nice. So after form 4 ukaingia masomo wapi nini?
Form 4 nikamalizia Ndalatika Girls.
Oh, nda.
Nilishift. Nikaenda form 3, form 4 Ndalatika Girls Nandi.
Oh, Nandi.
Yeah.
Oh, that's nice.
After hapo nikakuja, sikukaa home.
Huh. Yeah.
Nikajoin nini campus, nikajoin hiyo college.
Ukaingia college ukafanya course gani huko?
Nikaingia college nikafanya Mascom. Mascom and journalism.
Oh, so wewe ni mwanahabari?
So ukicheza na kutoa job.
Unanipeleka nyumbani.
Si ndio?
Oh, that's nice.
So,
Which year was that? Ukiingia college na ukamaliza lini?
2022.
Children, kumbe ni mtoto ba. You are children bana.
Wewe unajua tumekula miaka. Usione 2022 uone ni juzi.
Wapi?
Hiyo ni kitambo yangu.
2022 ni juzi. Na saizi wewe ni superstar bana. Kila mtu anakusalimia tu.
Hizi hiyo ni kitambo. Mimi nikisema kitambo, kitambo ujue ni kitambo yangu.
Oh, kitambo. Oh. So kila mtu akona kitambo yake.
Usione ni kama ni wajuzi. Unaelewa? So nikafanya Mascom, nikamaliza.
Hey, wow.
Then sasa before nimalize nikaingia music sasa officially.
Oh.
Yeah.
Before tufike kwa music, so unajua journalism is a wide field. It's a wide field. Ulikuwa na passion wapi sasa? Unajua kuna wasee wa production, TV presentation, radio. Wewe ulikuwa unapenda side gani ya journalism?
Okay, yetu tulikuwa tunafanya yote combine.
General, yeah. Lakini kuna ile
Yeah. But sasa kuna ile part nilikuwa napenda sana. Production.
So production, editing,
Editing, lakini sasa kushika kamera naye najua kuishika. Lens ai najua kuzoom.
unajua kushika.
Hapo naye hawezi nitoa.
Hawezi kutoa.
Yeah.
So ulikuwa unapenda production sasa.
Sana, yeah.
Tulikuwa ndani wewe ni mtu wa TV nini unaweza like, yeah.
TV. Nilifanya TV sana sana nikiwa first. Unajua sasa ukiwa first year uko na ile unajiona kabisa wewe ni presenter.
Una
Yaani unajiona sasa.
Yvonne Okwara.
Hii we.
Ama Lilian Muli.
Lakini sasa nikiwa campus nilikuwa nafanya kazi nikienda shule, naingia nikienda. Sasa nilikuwa nafanya na Laftaz Media.
Yeah.
Jamaa anaitwa Aizo, mwenye alikuwanga BHB.
Yeah.
So alikuwa ana ofisi hapo town. So nilikuwa nafanya naye.
Oh. Walikuwa unafanya naye sana sana. Oh, that's nice.
Sasa hiyo ndio akanifanya nipende production.
Yeah.
Yeah.
Oh, that's nice, that's nice. So music iliingiaje?
Music ilianza nikiwa mdogo. Yeah. Nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda mapoems. Nilikuwa kanyama ndogo sana, yani mdogo sana. So nilikuwa napenda poems.
Ile
Nilikuwa nachapa poems. Kwanza wakifunga shule. Nilikuwa napenda poems, then from there nikajua niko na talent. So nikaanza kuimba songs ni sijui ni za nani.
Yeah.
So kumbe ilikuwa zangu.
Ndio.
So naweza tu kaa na niimbe song. After that nikarealize ni song yangu. Yeah, so from form 1 nikaingia Leseru, kulikuwa na ka group ya choir. From there nika train the choir.
Yeah.
Tulikuwa wengi. Mimi na jamaa mwingine alikuwa form 4, walikuwa wakubwa. Basi sasa nikaingia CU official, nikakuwa choir master, nika train na song ilikuwa inaitwa Jalali.
Ah.
So hiyo song ikashika mbaya sana.
Hiyo sasa uko primary level ama umeshaingia high school ukifunza?
Form 1, form 1.
Form 1.
Eh, form 1.
Ah.
Sasa after hapo tukarekodi hiyo song. Shule ikafund, tukakuja tao tukarekodi. Kurekod mi ilikuwa first time kanyaga studio.
Ah.
Eh. Sasa from there nikaitwa Jalali sasa.
How was the session?
Nikaitwa shule Jalali, Jalali, Jalali because of the song ilikuwa imeshika sana shule.
How was the hiyo process ulikuwa ukiwa kwa studio, the process of recording ilikuwa tough kwako ukianza kwa sababu ni first time umeingia studio
Nilikuwa na enjoy. For me haikuwa that hard, like ilikuwa tu ina flow.
ama? Yeah.
Juu ni kitu ninaipenda, ni kitu tu nimezoea kuimba imba hauli.
Naipenda, yeah, passion. True.
So haikuwa ngumu kwangu juu sikuwa na force like nifanye.
Yeah, true.
It was just flowing.
Yeah.
So ni kitu nilikuwa napenda sana kuimba. So ilikuwa ina flow mpaka producer alikuwa anashangaa, huyu nani huyu? So ili flow tu.
So your parents were supporting you, walikuwa wameona ulikuwa na nia ya kuimba hiyo ukiwa that, ama walikuja kujua lini kumbe unaweza imba?
Yeah, unaona kwetu kwa kina mama yangu sasa, my uncles side walikuwa wanapenda kuimba sana.
Yeah.
So grandpa alikuwa ako na church compound ya alipeana a land wajenge kanisa.
Yeah. Kanisa, yeah.
So they used to sing kiwa usiku. Usiku kabla tulale, ungesikia kwaya kwa nyumba. So hapo ndio pia walikuwa wanapenda kuimba. So walikuwa wanajua there is something in me.
Yeah.
So my mom alinisupport, akapenda sana what I'm doing. Alikuwa ananipush, mimi ndio ninge give up hadi.
Yeah.
But yeye alikuwa ananipush. Hata naweza niandikia wimbo.
Ah.
Basi sasa yake ni ile different kidogo. Mimi na feel yangu ni kijenzi kiasi.
Ya, yake
So na feel yake ni ile kicultural kabisa.
kabisa.
So nilikuwa na feel yeye pia ni mwimbaji.
Oh wow.
Yeah, so ako kwaya pia.
Oh. Ah, that's nice. Ni kama you are being umeraisiwa na Christian family.
Yeah, I was raised in a Christian family. My mama anapenda sana music. Sana sana choir. Yeah.
Tumesikia pia babako aligawa shamba that kanisa ijengwe ba.
My grandfather.
Your grand. So unaona umeraisiwa in a Christian church, watu wanapenda church.
My late grandfather actually.
Wow.
Yeah.
Oh, that's nice. So your first recording yako sasa, hii ngoma yako ya kwanza ulirecord when? Your ngoma yako ya kwanza.
Ya kwanza nilirecord my first song na nilirecord songs kitambo 2018, but hizo songs si kurelease, niliziacha some hapa na pale, then siku release hizo songs, so nikaziacha.
Yeah.
But sasa mali nilikuja kabisa sasa ku release a song on YouTube ni campaign ya ilikuwa 2017 2022 ya Hustler Nation, nika release hiyo song.
Yeah. Yeah, niliona hiyo ya Asla sana. Yeah. How was the reception?
Hiyo song ilikuwa poa. Niliimbanga that year ndio iende that first kwa Ruto akiwa deputy.
Yeah.
So nikaimbanga hiyo song. Nilikuwa shule actually and nikapewa pesa mingi sana. I remember.
Ah.
Yeah, mpaka nikasalimia deputy hivi tukaongea, lakini sasa mambo ya hapo na pale kidogo sijui what happened hapo katikati.
Hiyo mambo Kumbe ulianza hapo katikati, kumbe ulianza hii mambo mapema.
Yeah.
Kumbe ulianza mapema bana, sio saizi umekuja ku hiyo ngoma ya Asla ilikuwa inasema aje, bu tupea kapela ile kamera yako.
Nilianza mapema. Ah, si saa hii, saa hii ndio nime
Ama ukumbuki.
si yenye niliweka YouTube ya ni nyingine.
Kilene. Hiyo ni tofauti.
So hiyo ilienda.
Anyway. Ama ilienda na wakati wake.
Ikasumbua hiyo ilienda.
Ilienda na wakati wake. Oh, that's nice.
So nikakuja nikatoa The Hustler Nation.
Yeah.
Hasa from where nilikuja sasa kabisa industry vizuri ni day nilitoa na Justus Cherukwen.
Yeah, Cherukwen, I remember, I know that song.
Ya Cherukwen, ya hapo sasa ikanirudisha vizuri kwa laini sasa hadi sasa hivi.
Oh, hebu tupe verse yako ya Cherukwen. Verse yako ilikuwa inasema aje? Tupe verse yako ile kama.
Nyonyo moitanya. Ay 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 ay. Asai Cherukwen. Ningura betu kimiten kaniset akichek kiboiboen kakoyai Yetindenyo kitieni haleluya.
Talenta safi sana.
Yeah.
Na napenda vile unaimba, yani unaimba na passion. You have that calling.
Thank you. Yeah.
Yeah, that's nice. So ngoma hiyo ndio ngoma ndio ilikuwa ya kwanza ndio watu wakaanza kujua sasa Shylla Mayo.
Yeah, Shylla Mayo sasa akaanza kujulikana sasa.
Ah.
Apart from ile ya siasa. Yeah.
Hapo sasa ndio ukakuja oh, wow. So far hiyo ni collab yako ya kwanza ulifanya na Justus mwenyewe?
Yeah, hiyo ni collab ya kwanza kabisa tulifanya na Justus. Yes.
Oh, yeye alikuwa approach amba alisikia sauti yako akaona eh.
Yeah, yeye ndio aliniapproach, aliniona, yeah, na akaniona kwa TikTok.
Ah.
Yeah, akaniapproach, akanitafuta, akaniambia anataka tutoe a song na wewe. Uko na talent. Nikamwambia sawa, I'm ready.
Yeah.
Then tukaitoa tu hivyo. Tukaenda Just It Production na tukatoa ngoma safi sana.
Hii ni safi kabisa.
Yeah.
That song ilienda viral mbaya sana. Agere kibaishe kabisa in tumwek ne. Na hiyo ngoma ilikupea ile
Hiyo ngoma ilinipeleka peleka masherehe sana. Watu walikuwa wananiita sana sana. Yeah. Hata kama part yangu iko mwisho, people wananitafuta, wananilazimisha niimbe the song.
Uimbe.
Yeah.
Exactly. Kazi safi sana. Wow, that's nice. So any other artist umefanya naye collab ama ni Justus peke yake?
Justus tu bado.
Justus peke yake. Oh, naonanga pale mtandao huwa wanasema you are sisters to mnafanana Kathy Komen. Chebolembus. Hiyo maneno ni ukweli? Are you guys sisters? Nyinyi ni madada?
We are friends, but sisters in Christ.
Oh, sisters in Christ.
But Kathy ni my best friend, my best friend, like she's my sister actually.
Alafu sauti inafanana, kila kitu inafanana. Mtu ambie kitu.
Nafaa twende tu mtuchangia DNA. Taweza enda DNA.
Nafaa tuende DNA.
Inafaa tuende DNA juu nashuku sana kuna kitu hatujui.
Mali imefika. Wallahi tena.
Maybe kuna kitu hatujui, but she's my best friend.
Yeah, kuna kitu hatujui. Oh, that's nice. Tunangoja collab yako naye.
Soon, soon collab itaanguka, mkae rada.
Ya culture ama ni gospel ama itakujaje hiyo collab? Hebu tupe hint.
Itawa surprise tu.
Oh, itakuja kama surprise.
Yeah, itawa surprise.
What inspired you to sing gospel music? Apart from mbona kuimba chwalak ya sherehe na
Apart from sherehe, I like gospel. Like napenda sana ku serve God. And ni kitu yeye ameiweka ndani yangu. So sina option but kumwimbia yeye. Yeah, and I want to inspire somebody. When you see, yani most of my songs ni inspirational. So I just like inspiring someone through the song. Yeah.
Oh, that's nice. Sasa tulikuwa na Boaz Limo last time here, and when the guy mentioned your name as most of the mtu anataka kufanya naye collab, angependa kufanya naye collab. What's your opinion on that? Boaz alitaja jina yako.
Yeah, Boaz ni like my brother. And most of the time tukiimba, Boaz akiimba anitumie new song, animtumie new song, kuna message tunalenga wote. So I think I'm ready to do a collab with him, and he's a good guy. Ni mtu pia anamwogopa God.
God, yeah.
So I think it will be okay. Yeah.
Oh, that's nice. Your message to there's a lady, kuna mtu mahali anataka kuanza kuimba gospel music, a lady. Kwanza unajua sasa inakuanga challenges kwanza kwa ladies kuanza music. What message will you tell her? Angalia ile kamera. Your message to mtu anataka kuanza music, upcoming tu.
Nataka kuanza music. Okay, hii journey si ati ni inaenda ina flow tu the way you think ama ni rahisi na sio ngumu. So the message is just give your best and leave the rest to God. Yani keep pushing hata kama ni ngumu. Najua challenge kubwa ni kurecord. Mtu anajiuliza nitaanza aje. Hiyo kidogo uko nayo, nenda ukaifanye vizuri, like tumia vizuri.
Ndivyo. Ndio.
Usi expect somebody akuja akusaidie sana ama akuinue sana ama akuambie fanya hivi hivi hivi. Just ujiamini na you just do your best.
Na usi lose hope. Hii kitu ni ku have faith and you push it. Yeah, itajipa tu one day na usirush, like usi expect a lot at once.
Ndio.
Just a step at a time.
True.
Yeah.
Wow, that's nice. A great message. Great message. So, how do you come up with your ngoma yako inakujanga aje? Kuna watu wanasema wanaota ngoma, kuna wengine wanasema wanaimba inspirational. How do you come up with your song?
Yeah, as for me yangu kidogo ni si as in ni ngumu nieleze juu when I wake up in the morning, tuseme nimeamka 6, like nakwanga tu na hiyo feel ya kuimba. Naweza anza kuimba mpaka saa 6 before nitoke bed. Like nimeamka 6, niimbe karibu songs 4 ngapi zina flow tu. So the day niliandika ANGEN IYOTE Oret, niliamka tu before hata ninao uso, nikaanza kuimba tu ANGEN IYOTE Oret Baba iyote Oret, and I was like, na hii wimbo iko sawa. Nikachukua simu nikaanza kuirecord, ili flow tu, of which it is ni God ndio ananitumia mimi.
Ukairecord. Kweli.
Like si feel like naanza kuandika song nianze kufikiria nifikirie, naweza andika tu song like inakuja tu as a chorus, the stanzas zinajipa na mbele na zina flow tu wenyewe. Like that song si kuandika actually, like kwanza kuandika line by line.
Line, yeah.
Najua mtu anaweza shangaa aje aje, yeah.
Aje,
Like si kuandika, niliimba tu nikaa song nimaisikiza, words zilikuwa zina flow tu.
Flow.
So ni God ndio alinipa the song na yeye ndio alifanya flow tu iende hivyo.
Kweli.
So the song nilitoa in a span of hata ikufika 1 hour nilikuwa nishamaliza the song na nikaenda studio hivyo tu.
Oh, wow.
Yeah.
So uko na hiyo itinye kurset anan kilene?
Yeah, kurset wito.
Wito, yeah.
Yeah.
Wow, that's nice. Na watu wengi walikujua through hiyo ngoma sana.
Yeah.
Hebu tuimbie kidogo hiyo ngoma. ANGEN IYOTE.
Mite kiyon kirisom eng sobeng'ung. Hey, kiriken bet ak kemoi isochini. Kero yoe, Jeiso yoe, kale kero walu, Jeiso walu, hey, iyote Oret, Baba iyote Oret, en ole mami ole kerat, iyote.
ANGEN IYOTE Oret pa ngole mami ho. You are going places.
Thank you.
Sauti tamu sana.
Thank you.
Unafanya kazi safi. That's nice.
Thank
So hii ngoma hii, how was the reception? Ulipata watu wengi sana ndio walikuanza kukujua, ukiingia town unaanza kusalimiwa na watu unashangaa. Hiyo hebu tuambie sasa.
For me hata mimi sinanga ile ya kusema ati mimi ni msanii nini nini, hata najisahaungu like feelingi kama kuna mtu ananijua ama mtu akinisalimia najiuliza, ah, ninaona wapi sasa? Yaani najiuliza kitambo nijue, oh, kumbe aliona YouTube ndio naanza kuradisha. So nakwanga tu like any other person, and the song iliguza wengi.
Yeah. Yeah, iliguza wengi.
Wengine walikuwa wananiambia, oh, nimepata visa, hii song nimeimba imba, I know soon God will open a way, and that is my happiness.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, that's nice. That's nice. So, do you receive hate on social media?
Sorry?
Unapata hate social media? Unapata those hate comment or
Not much, sijaipata sana, sijaipata, but it's normal.
Yeah.
Mtu akiniongelesha vibaya, najua, unajua huwezi kupendeza kila mmoja.
Kweli.
Yeah. Na mtu akiongea vile anataka, hiyo ni yeye, si mimi nimeongea, so hiyo ni yake, like acha aseme kenye anataka.
Yeah. True.
So mimi hainipei any problem.
How do you handle negative comments pale? Una delete, una block?
I just no, si block, naiacha tu, nacheka tu, nasema sisi ni binadamu, najibamba tu.
Unaachana naye hapo? Unajua kuna wengine wanasema ati huwa wana delete, huwa wana block that person, hawataki negative energy. So wewe unaachana naye hivyo.
Naacha tu mtu na block, maybe ni mwenye amenisumbua sana kuandika andika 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 vitu ama zile vitu ananitumia vitu hazifai. Lakini matusi hiyo ni normal. Hiyo inafanya ujue wewe ni binadamu sasa, na ujue kwamba like sasa unajua ukiangaza sasa ndio unapata watu wengi wana focus na wewe, so unajua I'm another step.
Ndio. Na wewe. Kweli.
Yeah, but ukiona ina flow tu ujue bado hujafika.
Bado ni mbali.
Bado. Yeah.
So do you have a new song maybe hii mwaka tunatarajia nini from you?
Yeah. Yeah, this hata si mwaka, I think ni this month.
This year. This month.
Yeah, some weeks inakuja hapo mbele.
Two.
1 or 2 weeks, something is loading. Something great inakuja.
Something. Oh, wow.
Yeah.
Ni collaboration ama ni yako peke yako solo?
No, it's my own song na ina load. Like ina load tu. So karada.
Okay, rada. Hebu wape social media platform zako.
Pale YouTube ni Shylla Maiyo, na si Sheila tu ya SHI, ni Shylla Maiyo.
Ah. Yeah.
SHYLAMAIYO, Shylla Maiyo. Yeah.
All social media platform.
Everywhere, TikTok Shylla, Facebook Shylla Maiyo, kila mahali tu ni hivyo.
Ndio.
Yeah.
Oh, that's nice. Apart from music, what do you do?
Apart from music, ni kazi yenu tu. Freelance, yeah, hapa na pale, yeah.
Yeah, nafanya freelance. So kesho nikuita tuende mahali sherehe.
Kesho uniite sherehe, nitasimama hadi ushangae na huyu ni yeye.
So na kwanza nakupeleka mara mbili, unaenda unakuwa mwimbaji, alafu unaenda una.
Yeah, alikuwa nafanya hivyo actually last December, last December. Nilikuwa nafanya nini, like naenda na dress, nimevaa trouser yangu tu kiyoyo, alafu nabeba dress.
Hey, that's
Ikifika ni perform na change naingia.
So unafanya production na music.
Yeah, music at once. Yeah.
Kuna mtu amenitext hapa saizi anauliza Shylla Maiyo, Shylla Maiyo ako kwa soko ama kuna mtu anataka kujua hivyo.
Unajua soko iko mara mingi, like unaweza enda supermarket, unaweza enda Oraora, unaweza enda kwa mama mboga.
So nikuwe specific.
So mi siko soko, niko kwa mall huko.
Uko kwa mall.
Yeah. Kwa hiyo glass ya yeah, niko kwa mall.
Ukisema hivyo, what do you mean? Unajua sasa kuna mtu
Ukiwa kwa mall, like sasa tunakuja tu juu sasa niko soko, kila mtu anakuja anaangalia nguo. Kwa mall unajua unaona kwa from far.
From far away.
Yeah.
Hebu take a sip kidogo tuende break. Niambia wangwana wale wanatupata.
Sawa.
So guys, when you want for photography, videography, drone services, live streaming and all kind of events coverage. Ukitaka kufanyiwa kazi safi, tunafanya photography and na videography, drone services, live streaming na kila kitu. You contact us, Wise Media Production, tunafanya kazi safi. Namba yetu iko kwa bio hapo chini. Na leo tuko na Shylla Maiyo. Tungependa kujua more about her. So one on one with Shylla Maiyo. So Shylla, swali lingine ni ningependa kujua hii mwaka umesema unatupangia, kuna wasanii naona wamefanya most of anniversaries, naona wanafanya album launch. Hii mwaka kuna kitu kaa hiyo ama yako next year ama unapanga lini?
Yangu sijapanga. Hiyo ni as in sijaipanga yet.
Hujaipangia?
Sijaipangia. Lakini maybe Mungu atapanga mwenyewe. So sijapanga as for now, yeah, bado.
Hujapanga uje. Lakini umepata suggestion, kuna watu wanakuambia suggestion.
Yeah, kuna watu wananiambia we need your anniversary or something, but I feel like I still need to push it on my music career and to do more.
Yeah, your support, your music support. True.
Yeah.
Wow, that's nice. Ngoma gani unapenda zaidi kwa hizo ngoma zako zote? Gani leo niki ona wallahi ngoma hii naye
Niyo tu ANGEN IYOTE Oret, like it has, yani imefungua milango sana kwangu.
been a blessing to you.
Yeah, imenibariki sana, inaniguza each and every time.
Yeah.
Nikikaa hivi peke yangu ninaimba hiyo song and I feel like I'm blessed.
Yeah. Wow.
Yeah.
Oh, that's nice. That's nice. That's nice. So what do you see yourself in like miaka 2 nakuja hivi? Unajiona uko wapi?
Okay. Ona kuna song nilitoa latest before sasa after hiyo ANGEN IYOTE Oret.
Yeah.
A song ya New Year.
Yeah.
Nikasema kenyini agere kwa chino.
Unaona?
Yeah, because I see myself as a big person, as a great person tomorrow.
Yeah. True. True.
Mi naona like some things will change in my life.
Ndio.
Sitabaki vile niko now, but hata kama si kesho, si this year, si next year, I believe that I will be somebody tomorrow.
Ndio. Yeah. This year, yeah.
It doesn't matter lini, which year, but najua tu inakuja.
When but Iman. Iman, Iman, Iman.
Yeah.
Great response. Hiyo response yako nimeipenda.
Yeah.
Nimeipenda, nimeipenda. So do you go to church maybe when mtu umeokoka? Naona unaweza kuwa pastor pia, unaweza eneza injili. Ama unaweza injili through music.
Yeah, and I spread the gospel through the music.
Yeah.
Unajua music ni everything, by the way.
Kweli.
Like ukiwa down, music inaku uplift.
Yeah, music inaku uplift.
Music, bila music naye, kwanza hii nchi yetu bila music au itasonga.
Kweli.
So mimi ni I'm an Anglican.
Wow.
Yeah, hapo nashiriki hapa ACK St. Matthews Cathedral.
Wow, that's nice.
Yeah.
Oh, that's nice.
But nyumbani ni ACK Kibolo.
Na watu ni wa ACK.
Yeah, ACK Kibolo home.
Kibolo. Oh, that's nice.
Yeah. So mimi ni Anglican.
Anglican.
Yeah.
Oh, that's nice. So, Umepatana na these comments, mtu anakuambia ngoma yako imenitouch hivi na hivi?
Sana sana sana. Sometimes hata naona comments naanza kulia, like ukisikia vile mtu anaandika unaifeel mwenyewe, ama uperform alafu unapata crowd anaanza kulia, so una feel like you are touching somebody na una feel yenyewe hii song iko tu na a big message, iko na tu na kibali chake in a way.
Nota. Yeah. Yes, yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna fan alicomment kwa, I saw a certain comment on your, nilikuwa nimepost video fulani you were performing somewhere. Fan fulani akaniambia, akacomment pale akasema, "Napenda Shylla Mayo stage performance." Hiyo unapatanga hiyo energy ya kuimba song, unaonanga stage, you are moving on stage mbaya sana.
Unajua sasa ona kitu ile unapenda ni kama sasa like athlete umwambie unakimbianga aje, like unaongezanga aje race, ni kitu iko ndani yako, like ufeel, yani ujisikie hadi unakuja una watch baadaye unashangaa, ala, sasa hizi ni gani, like au feel mwenyewe. So ni kitu tu ina happen through inside you.
Yeah.
Ni kitu iko ndani yako, ni kitu unaipenda, like you do it with passion because you like it.
Yeah.
Wewe saizi najua unapenda hata hiyo kamera yako ikue aje na blur aje, lazima ung'ang'ane mpaka ikue sawa.
And exactly.
So najua ni kitu unaipenda na huwezi choka kuhandle because ni kitu unapenda, hata ufeel umekaa hours ukishika.
True. Naipenda kweli.
So that is it.
Oh, I like it, I like it. What's your dream collaboration? Una plan, unafikiria unafanya collab na nani? Unaona mtu mmoja anafanya kazi safi, unge wish tu kufanya collab naye. Sema wawili watatu hivi.
My wawili watatu. Wa kwanza ni Rose Muhando, nampenda sana, napenda kazi yake yani sana.
Yeah.
Alafu wa pili, like sasa mwenye ako upcoming na ameshika kabisa ni Victor Muthenya.
Upcoming. Victor Muthenya ni mgani huyo? Alimu mgani hebu?
Yeah, Victor Muthenya.
Pia mimi sijui Muthenya.
Mwenye ameimba Hatua na Rose Muhando.
Oh.
Hatua, hatua zangu. Yeah, napenda kazi yake.
Yeah. Mwingine?
Mwingine Kalenjin of course, Kathy.
Kathy Komen, yeah.
Yeah, nani pia Boaz Limo.
Yeah.
Na pia niko na I want to do with a Masai.
Yeah.
Najua napenda Masai sana. Yeah, napenda Kimasai sana. So I'm planning to do kwa umbali.
Wewe ni Masai pia ama kwa umbali? Oh. Na pia ufanye kitu na Angela Kirebei. Ufanye kitu na Angela, kuna siku nilipropose hiyo nikamwambia ufanye kitu na wewe sasa.
We will.
Akasema ufanye kitu na kweli.
You know hizi vitu upangi. Kikuja mi sikatai.
Kweli.
Yeah.
Oh, that's nice. Message to your fan, wanakuangalia pale, your fans wako wanakuangalia pale, hebu ambia kitu.
Hey, my fans manzejo, nawapenda sana. You know these people, bila nyinyi mi singekuwa hapa hivi. You keep pushing me, wanashinda wakiniambia, "Shylla, you doing great, keep going, go, go this way."
Yeah.
Hata mkiniambia kitu yenye yani kunionyesha njia, hata kama inaniguza in a negative way, mi naichukulia positive because wananitakia mema.
Ndio.
Nawapenda sana and may God bless you.
Yeah.
Yeah.
Acha turudi nyuma kidogo. What were some of the challenges unapitia? Sasa saizi kuna challenges kweli ama une?
Yeah, challenges haikosi marahisi.
Marisi?
Like kitambo mi sijafika, mi ndio naanza sasa, like unaona ule mtoto mwenye anatambaa sasa ni mimi sasa.
Unajua umefika bwana wewe, so Unajua sisi tunakuona kama umefika bwana.
Niko nashikilia hapa inateleza naanguka, so si rahisi.
Unajua kuna upcoming mahali naona Shylla amefika bwana. Sasa ukisema hujafika tena. Nashashua bwana.
Hii journey haina kufika, haina kufika.
Yeah.
Hata ule mwenye amefika ako na challenges zake, so usiangalie mtu uone ni kama ame make it, ni kama wewe tu.
Yake, yeah. Yeah.
So kila mtu ako na challenges zake, yeah.
Na challenges zake, yeah. Oh, that's nice.
But sisi wote tunafunika challenges na tuna portray the happy side of us, yeah.
True. Kweli. Your last words. Maybe you can sema kuna mambo, kuna kitu nataka kupass out. Na sasa zile tunamaliza. Your last statement.
To my fellow artists, let's treat yani everyone equally. Haujui kesho ya mtu na haujui kesho, so to treat kila mtu equally.
Ndio. Ndio.
Napenda sana like ukae na watu because watu ndio kila kitu.
Unaweza.
So just love one another, pray for each other, don't compete with anyone.
Sure.
Run your race and pray God to help you.
Yeah.
Thank you.
I saw you mmekuwa juzi pale mazishi ya Ngong.
Mazishi ya Ngong, yeah.
Yeah. How was the vile ulipata hii message that your patron is no more, ulikuwa wapi? Hebu tuambie.
As for me, nilireceive nikiwa Eldoret. So siku believe kwanza, nilidhani Maybe tu ni porojo ya watu, maybe hawajacheck vizuri ama hawajaona poa.
Social media nini?
So mi nilikuwa na feel maybe ni uongo. At first sikukubali kwanza the reality that ametuacha. But now mahali ilihit sana after nimeona watu wameenda mochari, but nilikuwa Nairobi. So as for me, hadi sasa hivi na feel tu angepewa tu last chance, yani, you know, but ya Mungu hatuwezi pinga. Yeah. May his soul rest in peace.